Baba mwema, muumbaji wetu, Mungu ambaye unatunuku na kupatia riziki watoto wako wapendwa, ninakushukuru sana kwa upendo wako mkubwa kwa riziki hii iliyo mbele yangu wakati huu. Sasa Bwana Mungu uliye mkuu, ninakuomba ukitakase na kukibariki chakula hiki ninapoenda kukitumia mimi niliye mtumishi wako sasa. E Bwana, ikawe baraka mikubwa katika mwili wangu, kikanipatia afya njema, kikawe ulinzi dhidi ya maadui, kikawe ulinzi dhidi ya magonjwa, kikawe ulinzi dhidi ya hatari, kikawe ulinzi dhidi ya ajali, kikawe ulinzi kila aina yote ya taabu. Baba, kitakase chakula hiki Baba, kilinde chakula hiki Baba, kipatie neema na nguvu, ili ninapokitumia kikawe dawa, ili ninapokitumia kikawe tiba, ili ninapokitumia kikawe kinga, ili ninapokitumia kikawe ulinzi katika mwili wa mtumishi wako Baba. Kitakase sasa ninapoenda kukitumia. Baba, asante kwa kuwa umekibariki. Baba, asante kwa kuwa umekitakasa. Mtumishi wako sasa anaenda kujipatia chakula, mtumishi wako sasa anaenda kupata chakula. Baba, asante, asante. Nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Yes, bora hata limekula. Yaani simpendi yani huyu mjomba huyu. Yaani hata sijui ametolea wapi ndugu na mama yangu. Yaani kila muda tu ni maombi maombi huku ndani. Yaani hadi tunashindwa kulala ni kusikiliza tu maombi yake. Yaani ananikera, mara anashindwa kutoka out kisa yeye. Kama sasa hivi usiku licheki pale limekaa tu. Cheki nilivyolilafi kwanza linakula ili utazani hata lilagi linanikera silipendi. He kula baba, yani kula kabisa ni hufe nikakuzike huko. Yaani tena nitacheka mimi. Uwe, yani nitafurahi. Yaani nataka uondoke kabisa. Yaani uondoke unanyima uhuru wangu. Ondoka, ondoka, ondoka kabisa, ondoka sikutaki hapa. Yaani ninavyokuchukia wewe, licheki na lisura lake kula kula kula. Ehe, ongeza na ingine. Hivyo hivyo ndo ninavyotaka kula kabisa ufe. Yaani tena heo Mungu wangu sijui. Yaani nitapata uhuru maana kama sasa hivi hapa nimepigwa na marafiki zangu, sijui nini kimemkalisha pale getini, licheki kwanza lilivyo. Ni ananikera huyu, lione kwanza. Sijui likoje hivi, ni kabila gani hili? Sasa ngoja nikae nipumzike. Huyo huko nje huyo ale kile chakula akimalize. Yaani naamini kazi yangu itakuwa imeenda kama nilivyokuwa nimepanga. Ale hafe, yani tena ikiwezekana hafe kabisa. Sasa ngoja mimi nitulie zangu, nishushe, yani nilainishe kona kinywaji changu kwanza. Oho. Juisi yangu nzuri yani hii. Inalainishia kwa kabisa kwa chinchokifanya leo. Nikae kidogo nitulie sasa niende huko nikamwangalia huyo marehemu. Kama atakuwa tayari kashakufa, tuchukue mwili tupeleke huko. Oh. Naamini kazi yangu itakuwa imeenda vizuri, vizuri sana. Mjomba.
Mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba.
Sasa mbona mjomba hujamaliza hata chakula jamani?
Mjomba, hapa nipo nimeshiba.
Kweli?
Nikaona nipumzike, nitakula tena baadaye. Maana hapa nasubiri hata lichi nilikipata. Kishuke shuke kwanza mjomba, nimeshiba sana mjomba.
Kweli?
Nimeshiba sana mjomba.
Sasa ungela tena hata kidogo.
Mjomba, mimi mpaka nilikuwa nawaza kwamba ndio maana nilikuwa nashangaa ninyi mkitutembelea vijijini mnakuja mkiwa weupe, kwamba kumbe mambo kumbe sio mazuri. Mambo kumbe sio mabaya. Kwa sasa mjomba, hapa nipo nimeshiba na nitaendelea tena baadaye, nipumzike kwanza kidogo hata kile nilichopata kishuke shuke mjomba.
Sasa mjomba.
Mjomba.
Una ratiba ya kuondoka huku lini sasa?
Mjomba, hapana. Hapa nipo mjomba, nilikuwa ninawaza niongee na dada yangu nione kama kuna uwezekano wa kudumu tu na ikiwezekana hata ile familia kijijini tuilete.
Sasa mjomba, huoni kama unakaa hapa alafu mke wako yuko huko mbali sasa?
Mjomba, unaolisema ni kweli, lakini huku mambo ni mazuri zaidi kidogo.
Mjomba, nilikuwa naomba tu uende hata ukakae kwanza huko hata mwaka ukiisha ndo urudi.
Mjomba, hili halina shida kwa sababu mi naona nilipata pia habari ya kwamba nimekuwa mbaraka hapa nyumbani. Si hivyo tu, nilikuwa nasikia pia ulikuwa unatoka club, lakini sasa naona kwa ujio wangu hapo umekuwa mbaraka. Mimi nadhani nikiendelea kukaa hapa ni vitu vizuri zaidi vitaendelea kuimarika zaidi na mambo yatakuwa sawa mjomba.
Yaani unaniharibia vitu vangu yani.
Hapana mjomba, nadhani utaona matunda mbele zaidi ya hapa. Kwa hiyo nina mpango tu wa kuongea pia na dada yangu, hata familia kijijini tuweze kuileta mjomba.
Yaani muhamie hapa mjomba, nyumba gani ndogo hivi? Ulete hadi familia yako.
Mjomba, huoni hii ni nyumba kubwa na vyumba kadhaa hapo havina watu.
Ah ah, hatutaenea kweli.
Nadhani hili halina shaka mjomba.
Hatutaenea mjomba. Bora uende kwanza nyumbani ukamwangalie mke wako na watoto wako alafu utarudi, kwani si tupo?
Mjomba, katika hili haina shida, mimi nitalimaliza na dada yangu.
Ah!
Mjomba, nini
Oh, mjomba tumbo. Tumbo mjomba.
limeanza kuuma?
Mjomba tumbo.
Usijali mjomba. Naamuru uponyaji sasa, naamuru uponyaji sasa, ukarejea na afya yako, ikarejea afya yako.
Oi, oi. Mungu wangu tumbo. Mjomba, mjomba. Oi mjomba.
Asante Yesu, asante Yesu.
Kaa chini nikwambie. Oi, kaa chini.
Na mjomba, sema asante Yesu.
Oi.
Yesu amekuponya.
Mjomba sikia. Mjomba, unajua chakula chako.
Na mjomba,
Mjomba, nilikuwekea sumu mjomba. Oi, oi, oi.
uliweka sumu kwenye chakula changu,
Alafu nashangaa sijui haijakuzuru sijui, alafu mimi ndo naumwa.
umeniwekea sumu kwenye chakula changu, lakini wewe ukaanza kuumwa.
Mjomba, ndio mjomba. Mjomba, nilivyokuwa nimekaa hapo unaniombea, kuna sauti inaniambia tu nikwambie ukweli alafu utapona.
Hebu niambie mjomba, niambie mjomba.
Nilitaka mjomba ufe kwa sababu mimi unaninyima uhuru. Kila ninachotaka kufanya mimi nashindwa mjomba.
Mjomba, watumishi wa Mungu hawawekewi sumu mjomba.
Mjomba naumwa, please naomba nisamehe, nisaidie.
Mjomba usilie, mjomba usilie, mjomba usilie.
Mjomba nisaidie.
Na huyo sasa ni malaika wa Mungu amekuja kwako akitaka uokoke, akitaka uamini ya kwamba kuna Mungu, akitaka uamini ya kwamba kuna watumishi wa Mungu.
Oi. Oi, mjomba nisaidie. Mjomba nisamehe.
Watumishi wa Mungu hawawekewi sumu.
Mjomba nisamehe.
Mjomba usijali, nimekusamehe. Simama tuombe, tuombe, simama tuombe, nikuombee.
Mjomba, mjomba.
Mjomba, ondoa shaka, nimekusamehe mjomba.
Mjomba.
Ondoa shaka. Na tumbo sasa unajisikiaje?
Tumbo linauma sana.
Mpaka sasa linauma?
Ndio mjomba, nisaidie.
Ondoa shaka mjomba, naenda kukuombea na tumbo litapona na utakuwa imara na utaimarika. Upo tayari nikuombee mjomba?
Ndio mjomba, nisaidie.
Mjomba, nimekusamehe na sasa tunaenda kusali.
Mjomba.
Nikuombee, piga magoti mjomba, nikuombee dua na utapona na utaimarika na afya yako itarejea awali kama ulivyokuwa hapo awali. Baba, asante sana kwa upendo wako mkubwa. Baba, asante sana kwa kuwa unaponya kila gonjwa. Baba, nakushukuru sana kwa sababu wewe ndiye tabibu. Baba, asante sana, nakushukuru kwa sababu wewe ndiye muweza wa yote. Ninamleta mtumishi.